E bwana, watu wanasema kwenye hii video ambayo Paula inaonyesha akiwa analia huku akiwa anaongea maneno ya uchungu kweli kweli kwa mama yake, kwamba bwana anampenda sana mama yake na hapendi kumwona mama yake akiwa analia. Na hii Paula bwana anafanya hii ni katika siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mama yake leo tarehe 22 mwezi huu wa saba alizaliwa mwezi na tarehe kama hii ambapo anatimiza miaka 43. Sasa Paula bwana ikabidi amwambie maneno ya huzuni, maneno ya uchungu ambayo yamegusa watu wengi sana. Kila mmoja amezungumza lake na nini. Sasa Paula bwana anasema mamake bwana waga anapitia maisha fulani hivi. Kuna wakati, kuna kipindi, kuna vipindi ambavyo kuna moments ambazo Kajala waga anapitia ambazo zinamuumizaga sana Paula. Ambazo Kajala Masanja waga zinamtoa machozi. Kajala analia, anakuwa ni mtu wa stress, anakuwa ni mtu asokuwa na raha, anakuwa ni mtu wa huzuni muda wote. Sasa Paula anasema hizo moment aga zinamuumiza sana na hataki na hapendi, anataka mama yake aishi maisha mapya kuanzia leo, asirudi tena katika hizo moments ambazo zinamfanya anakuwa analia, anaumia, kwa sababu Paula anasema zinakuwa zinamuumiza sana. Kwa hiyo hataki amuone mama yake yuko huko. Anasema watu wanaweza wasijue kuwa Kajala Masanja ni mama bora, watu wanaweza kuona Kajala Masanja ni mama wa hovyo, lakini Paula anasema ni watu tu hawajui, lakini wewe ni mama bora sana kwangu, ni mama bora sana kwangu.
Naomba ukae mwaka wako wa mwisho wa kuteseka, uwe na furaha siku zote, uwe na amani. Ujue kuna watu tunakutegemea. Nakupenda sana.
Stop crying.
Kila nikikuona unalia nakuwa naumia. I wish ningekuwa na uwezo wa kufanya kila kitu uwe na furaha. Usahau your past. Uwe happy always.
Thank you.
Watu hawajui lakini you are the best mom. People don't know, lakini yani you are the best. Mi watu wanaweza wakaniona mimi ni mtoto mbaya, labda wewe ni mama mbaya, lakini no, you're not. People don't know. I hope you'll always be happy from now on.
Thank you.
Uwe strong, uwe na moyo mgumu, usilie. You have to take care of yourself. Eat healthy, pray. Make sure you pray every day. Mimi nakupenda sana. Your friends are here also, they love you. Promise me from now on you won't cry. You won't have any kind of stress. Please.
I promise.
'Cause unakuwa unaniumiza sana. People don't know, lakini it's very painful kwangu. Some of your friends know. Lakini you have to know wewe ni mtu mzuri sana. Don't have any regrets. Please. Naomba Mungu akupe maisha marefu. Maisha yangu bila wewe yani hakuna kitu. You're my everything.
It's okay, Paula. I love you.
I love you more.
Sasa watu wanasema chanzo cha hayo yote kinachomfanya Kajala apitie hizo moments mbalimbali zinazokuwa zinafanya anakuwa na stress, anakuwa na huzuni, anakuwa na majonzi, analia. Watu wanasema issue ni Harmonize, shida ni Harmonize, ndo kapelekea Kajala Masanja anakuwa anapitia hizo stress ambazo Paula amezizungumza hapo. Kwa watu wamemwataki sana Harmonize.
Watu wamemtaki sana Harmonize. Watu wanasema hiyo yote ni kwa sababu ya Harmonize, hiyo yote ni kwa sababu Harmonize. Daise. Hii yote ni kwa sababu ya Harmonize. Harmonize bwana ndo anakuwa anampitisha Kajala Masanja katika vipindi vigumu ambavyo Paula amevizungumzia, ambavyo vinafanyaga Kajala Masanja anakuwa anapitia hali fulani hivi ya stress, hali fulani ya majonzi ya kulia. Naona bwana ni kwa sababu ya Harmonize. Watu wamemsema sana Harmonize. Kama huyu hapa anasema dada nimejikuta nalia kweli kweli, Harmonize mshenzi sana yule. Huyu anasema jamani Harmonize kafikaje hapa? Huyu anasema chakulia mimi, chakulia ni nini? Mimi siwezi lia ndugu yangu. Huyu akaja akasema Harmonize mbwa kabisa yule. Huyu anasema kwamba wakati Harmonize anatoa ada ya Paula hakuwa mbaya, ila sasa wamejipata ndio Harmonize anaonekana mshenzi, sio poa. Anasema kwamba sio poa, haina noma. So huyu hapa anasema eti wakati Harmonize anatoa ada ya Paula, kwa sababu Kajala Masanja aliwahi kuongea mwenyewe kwamba kuna kipindi Harmonize alikuwa anatoa mpaka ada ya Paula. Kajala mambo yamefeli, yamegoma. Na Harmonize bwana anapigiwa simu na Kajala, Kajala akiomba ada, Harmonize anaenda benki anatoa pesa anampatia Kajala akamlipie Paula ada. Kwa hiyo hapa anasema kipindi Harmonize anatoa ada ya Paula hakuwa mshenzi, hakuwa mbaya, lakini kwa sasa wamejipata. Da, acha bana, watu wana maneno kweli kweli. Watu wana maneno kweli kweli. Huyu hapa anasema
Naomba ukae mwaka wako wa mwisho wa kuteseka, uwe na furaha siku zote, uwe na amani. Ujue kuna watu tunakutegemea. Nakupenda sana.
Stop crying.
Kila nikikuona unalia nakuwa naumia. I wish ningekuwa na uwezo wa kufanya kila kitu uwe na furaha. Usahau your past, uwe happy always.
Thank you.
Watu hawajui lakini you are the best mom. People don't know, lakini yani you are the best. Mi watu wanaweza wakaniona mimi ni mtoto mbaya, labda wewe ni mama mbaya, lakini no, you're not. People don't know. I hope you'll always be happy from now on.
Thank you.
Uwe strong, uwe na moyo mgumu, usilie. You have to take care of yourself. Eat healthy, pray. Make sure you pray every day. Mimi nakupenda sana. Your friends are here also, they love you.
Sawa.
Promise me from now on you won't cry. You won't have any kind of stress. Please.
I promise.
'Cause unakuwa unaniumiza sana. People don't know, lakini it's very painful kwangu. Some of your friends know. Lakini you have to know wewe ni mtu mzuri sana. Don't have any regrets. Please. Naomba Mungu akupe maisha marefu. Maisha yangu bila wewe yani hakuna kitu. You're my everything.
It's okay, Paula. I love you.
I love you more.